Anayeuliza huko.
Niko hapa.
Maima unasemaje?
Hongereni kwa ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Pamba Jiji. Ulisema mchezo utakuwa mgumu, tumeona, lakini mmepambana, timu imepata ushindi mnono.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Haikuwa kazi nyepesi hata kidogo. Kila mmoja anafahamu ugumu na ubora wa Pamba, lakini bahati mbaya sana wakaingia kwenye mfumo mapema tu na tukaanza kuwabutua. Goli tulipata la mapema, goli la Jean Charles Ahoua ndilo goli ambalo liliwanyongonyeza Pamba Jiji na wakashindwa tena kumaintain ubora wao, na baada hapo Simba kawa anachomeka tu, yakaingia la pili, la tatu hadi kufika bao la tano. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kuendelea kujituma. Ratiba ni ngumu, nyote mnafahamu, lakini vijana wetu wameendelea kuishi humo humo kwenye ratiba ngumu. Na hali ya hewa hii leo kusema kweli imetusaidia pakubwa wachezaji kutopoteza nguvu. Nakumbuka mechi iliyopita dhidi ya JKT, jua lilikuwa kali na ikapelekea kipindi cha pili hasa timu kuwa down kweli kweli. Lakini hii leo alhamdulillah kimvua kikawa kinapiga, ikaendelea kuwapa wachezaji nguvu, na hatimaye nguvu tuliyoanza nayo kipindi cha kwanza ndiyo ambayo tumemaliza nayo kipindi cha pili. Shukran za kipekee kwa Jean Charles Ahoua kwa kufunga hat-trick hii leo, tumefurahi wana Simba. Lakini shukran nyingine tena kwa Leonel Ateba kwa kufunga magoli mawili, hasa goli lake la pili limekuwa ni goli bora sana, na nafikiri ni goli bora la msimu huu. Ni goli ambalo ametumia akili kubwa ya kimshambuliaji, ametumia maarifa ya hali ya juu mno, akamchungulia mlinda mlango wa Pamba Jiji na hatimaye akaweza kufunga goli kwenye engo ya mbali kweli kweli. Ukiangalia alikuwa na mali upande huu wa kushoto, lakini goli limekwenda kuingia upande wa kulia. Magoli kama hayo ungetegemea pengine uyaone kwenye mechi kama ya jana hivi pale Ufaransa, Paris, kwenye mechi ya Arsenal na PSG, ndio ungetegemea kuona magoli kama hayo. Lakini asante Mungu, magoli kama hayo unayaona Mwenge kwenye uwanja wa KMC, tena amefunga mchezaji wa Simba Leonel Ateba. Ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kujifaharisha sisi kama wana Simba. Mechi ya leo ni tofauti na mechi iliyopita dhidi ya Mashujaa ama dhidi ya JKT. Zile mechi nyingine ulikuwa unaangalia mechi kama upo kwenye rice cooker, yani muda wowote unaungua. Lakini mechi hii ya leo unatazama kama upo kwenye friji, yani unajisikia baridi, unajisikia raha mwanzo mwisho. Tumedominate, tumetawala mchezo na tumewafanya vibaya kweli kweli. Lakini kuna jambo moja zuri la kufurahisha ndani ya Simba ni kumuona SGR Joshua Mutale akirejea sasa kwenye ubora wake wa Power Dynamos. Na kwa hapa lazima tumpongeze Mwalimu Fadlu, yeye ndo mtu pekee ambaye hakumkatia tamaa Joshua Mutale. Wengi walishasema bana Joshua Mutale Tanzania imemkataa, lakini mwalimu aliendelea kumwamini, aliendelea kumpa nafasi, aliendelea kumpa moyo, alikaa na kuzungumza naye kama mtoto wake, na hatimaye Joshua Mutale ameweza kurejesha confidence yake. Leo ameanza katika mechi ya ligi kuu na kila mmoja ni shahidi unyama ambao ameufanya hii leo. Amecheza kushoto, amecheza kulia, amecheza katikati, amecheza kama playmaker, na kote alikocheza amefanya madhara makubwa kweli kweli. Penati ambayo tumeipata ya kwanza imetoka kwenye miguu yake yeye Joshua Mutale. Kwa kweli Joshua Mutale anazidi kutulipa imani ya kumvumilia. Hii ndiyo SGR yenyewe, masaa matatu da mpaka Dodoma. Na kuna watu kadri wanavyochelewa ndivyo wanamkuta Joshua Mutale akiwa wa moto kweli kweli. Kuna zahama kubwa huko mbele.
Kwa hiyo unaweza ukasema psychological yake mwalimu ameweza kuitengeneza vizuri.
Lakini sehemu
Ya, kuna video moja tutashare baadaye. Mwalimu kamaliza mazoezi akakaa chini na Joshua Mutale. Yani unajua ile father and son talk, yale mazungumzo ya baba na kijana wake, ndio wamekaa chini hapa hapa katika uwanja huu wa KMC, anazungumza naye. Na kwa nini mwalimu ameinvest muda kwa Joshua Mutale SGR? Kwa sababu anafahamu ubora aliokuwa nao. Kwa hiyo mwalimu aliamini ya kwamba Nikimpa confidence huyu na kumuonesha kwamba ninamwamini, atakuja kunilipa kitu kizuri. Na mwalimu amefanya hiyo kazi kwa ufanisi wa unajua Fadlu sio tu kocha, ni rafiki, ni mlezi, ni baba. Kwa hiyo anaifanya kazi yake kwa ubora wa hali ya juu mno, na ndio maana hii leo unamuona Joshua Mutale akiwa kwenye kiwango bora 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 kweli kweli.
Umemzungumzia pia Jean Charles Ahoua ambaye amefunga hat-trick kwenye mchezo wa leo na hat-trick yake ya kwanza kwenye ligi kuu kwa upande wake yeye.
Hivi ni ya kwanza eh?
Yeah. Unazungumzaje ubora wake kwenye mchezo huu?
Ya pili eh?
Ya kwanza.
Ya kwanza eh? Okay.
Unazungumzaje ubora wake na kiwango chake kwenye mchezo wa leo? Na bado ni top scorer, ana magoli 15.
Okay. Kwa mfungaji bora hivi sasa anayeongoza ni Jean Charles Ahoua. Awa.
Au wewe mahesabu yako anasemaje?
Umesahau?
Na hesabu kaka.
Uhesabu.
Simba hii ukihesabu utajichanganya tu. Kwa sababu kila siku takwimu mpya. Hivi mmeshawahi kufanya utafiti hii ni tuzo ya ngapi ya man of the match anapata Jean Charles Ahoua? Hamjafanya utafiti eh?
Assignment.
Hebu tuitafute, nadhani anawezekana akawa ndio mchezaji ambaye amepata tuzo nyingi za mchezaji bora wa mwezi, mchezaji bora wa mechi katika mechi ambazo tumecheza. Jean Charles Ahoua. Kuna formula mbili duniani. Kuna kula kuburudika na kula kushiba. Jean Charles Ahoua yeye anaishi kwenye formula namba 2 ya kula kushiba. Yaani ukimtazama Jean Charles Ahoua hautapata burudani yoyote kutoka kwake. Hawezi kuona vyenga, hawezi kuona makeke na madoido madoido, hautafurahi ukimtazama Jean Charles Ahoua. Lakini utashiba ukimwangalia Jean Charles Ahoua kwa sababu atafunga kwenye kila mechi, ana uwezo wa kufunga. Ndio mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga penati, ana uwezo wa kufunga set play, ana uwezo wa kufunga faulo, ana uwezo wa kufunga kwa movement. Ni mchezaji ambaye amekamilika sana, na tena anachezea umeme. Yaani ni mchezaji ambaye anakupa kitu ambacho unakihitaji katika mechi yako kwa maana ya magoli. Jean Charles Ahoua ni mchezaji na sidhani kama kuna mchezaji anaweza akampiku ubora Jean Charles Ahoua. Sahau kuhusu magoli, sahau kuhusu asisti, lakini mchango na msaada wake kwa timu sidhani kama kuna mchezaji yoyote anaweza akamfikia Jean Charles Ahoua katika ligi ya Tanzania. Kwa kusema hivyo, maana yake ni kwamba namuona kabisa Jean Charles Ahoua akiwa ni mchezaji bora wa ligi ya Tanzania kwa msimu huu kwa maana ya MVP.
Ni kama unamkumbuka Chama kwa jinsi ambavyo unasema, kwa sababu umezungumzia unashiba lakini uenjoy. Chama alikuwa anafanya muenjoy. Kama mnamkumbuka hivi Chama.
Sasa wapo watu wengine ambao wanafanya kazi hiyo ya kutufanya sisi tu enjoy. Yuko Volcano, nani anaitwa Mutalo Elie Mpanzu, nani Volcano Elie Mpanzu anafanya kazi. Na leo kama mmeona, mimi kuna muda nikaona aibu kusema kweli. Amewapiga tobo wachezaji wawili wa Pamba mpaka nikajisikia fedheha, nikajisikia kama ni unyanyasaji fulani hivi.
Aibu unaona wewe.
Aibu, nikafumba hadi macho nikasema, Mungu, nisione tena tukio kama hili likitokea uwanjani. Sasa burudani tunazipata kutoka kwa watu wengine, wakina Volcano, lakini Debora Fernandes Mavambo naye anatupa burudani. Shabalala ball dancer naye vile vile anatupa. Kwa hiyo burudani Chasambi hali kadhalika.
Chasambi.
Kwa hiyo burudani kwa ngoma unapata pasi ambayo imenyooka kama barabara ya Tunduma Sumbawanga, yani ya moja kwa moja, haina kona wala matuta. Kwa hiyo pasi unapata kwa hiyo timu yetu imegawanyika, inategemea unataka nini kwa nani, lakini kila kitu ndani ya Simba unakipata kwa ukamilifu wake.
Ahmed, mnakwenda kucheza na KMC sasa katika uwanja huu wa KMC Complex baada ya kuwa mechi inachezewa Tabora lakini imerudishwa hapa.
Mechi
Labda unawaambia nini wana Simba kuelekea katika mchezo huu japo mtakuwa wageni nyinyi?
Swali lako wewe ni la present tense. Swali la perfect tense.
Hiyo ni future.
Ilikuwa ni hiyo present
Ah, ni present.
Hiyo hiyo swali.
kwamba ilikuwa kule imeletwa hapa.
Aha. Kwanza tumshukuru sana, tuishukuru sana KMC kwa maana ya uongozi wa timu ya KMC. Kanuni na waruhusu ya kuhamisha mchezo kutoka katika uwanja mmoja kwenda katika uwanja mwingine. Hata sisi mwaka jana tuliwahamisha KMC kama mnakumbuka.
Tuliwatoa hapa tukawapeleka Arusha kwenye mechi na wao kanuni inawalinda, kwa hiyo wakatumia kanuni hiyo vizuri, wakahamisha mechi yao kwenda Tabora. Lakini ukweli ni kwamba tarehe 11 na logistics za Simba kusafiri, kurejea na kuanza safari ya kwenda Morocco ilikuwa imekaa ngumu kidogo. Tukawaomba KMC, na hapa ieleweke very clear, wala hatukuzungumza na bodi ya ligi. Tumezungumza na KMC ambaye mwenye haki na mchezo huu wa kuhamisha uende ukachezewe wapi ndani ya Tanzania hii. Kwa hiyo tukamuomba KMC, bwana ndugu yetu, sisi tuna 1 2 3, tunaomba ikikupendeza mechi hii irejeshe Dar es Salaam. KMC kwa kuwa ni mzalendo halisi, na tena kaka unatunyanyasa na umeme wako kaka.
TANESCO hiyo.
Unatunyanyasa kaka. Tukamuomba KMC. KMC kwa mapenzi na mpira wa miguu. Kuna wakati lazima uheshimu, upende mpira wa miguu. Na kupenda mpira wa miguu ni kupenda mafanikio ya Simba Sports Club. Usipopenda mpira wa miguu, maana yake utaumia na mafanikio ya Simba Sports Club. Na ukiumia, maana yake unakaribisha vitu viwili. Unakaribisha kwanza kuchanganyikiwa, ambao kuna watu ukiangalia hivi sasa unaona kabisa wameanza kupagawa. Lakini unakaribisha kilungulia,
Kiungulia.
kiungulia, ambao dawa yake ni mbili, ulambe majivu au magnesium. Sasa unajitesa bila sababu ya msingi. Kwa hiyo huna namna zaidi ya kufurahia mafanikio ya Simba Sports Club. Sisi ndo tumeshaingia fainali, sijui mmenielewa eh? Na nunueni taa waandishi. Kwa hiyo KMC kwa kuheshimu na kupenda mpira wa miguu wakasema Simba Sports Club hakuna tabu, ombi lenu tumelipokea na mechi wamerudisha katika uwanja wa KMC.
Semaji kulingana na skendo hiyo
Sijamaliza. Kwa hiyo tunawashukuru kusema kweli na tunawapongeza sana KMC, na wala wasisikilize maneno ya wapagazi, wala wasisikilize maneno ya watu wenye chuki na wivu. Wao wasimamie msimamo wao, wao wasimamie ukweli na haki ambayo wameifanya kwa maamuzi yao wao wenyewe. Maamuzi walioyafanya ni maamuzi yenye thamani na ni maamuzi bora kweli kweli. Anaweza akatokea mtu mmoja mzandiki akaza, waachane nao watu wa namna hiyo, wenyewe wamefanya kitu kwa ajili ya kutusaidia sisi. Mechi imerudi katika uwanja wa KMC, kwa maana hapa Mwenge. Inatupa sisi nafasi ya kushiriki mchezo huo na kujiandaa na safari yetu ya kwenda Morocco, kwenda kwenye fainali yetu. Jumapili tuko tena hapa kwa ajili ya kucheza na mama mwenye nyumba KMC. Tunafahamu ugumu wa mchezo hiyo kwa sababu kocha wamefukuza KMC. Mara zote ogopa sana kukutana na timu ambayo mwalimu mkuu ameondoka. Wachezaji wanakuaga wanaanzaga upya morali na ufundi kwa ajili ya kumshawishi mwalimu mpya awaamini na awape nafasi. Mechi itakuwa ni ngumu, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na maandalizi ambayo tunakwenda kuyafanya ndani ya siku hizi mbili, tutapata ushindi kama kawaida.
Semaji, sio kwamba wametanua magoli kuondoka kwa kocha. KMC wamewatanulia magoli.
Hapana, technically chukua hiyo kutoka kwangu. Mara nyingi sana timu ambayo inacheza mchezo wake wa kwanza, wewe utasikia tu ushasikia watu wanasema au walikuwa hamtaki kocha, au kocha alikuwa anawachelewesha. Mara nyingi kuna mzuka huo unaongezekaga pale baada ya mwalimu kuondoka.
Ahmed, unaposti sana kila baada ya dakika 2 unaposti, wakati msemaji mwenzako siku ya tano
Kamtafuteni, labda kajiua.
Semaji,
Kazimia.
Labda kajiua, kamtafuteni.
Kama Simba amepokeaje baada ya Rais Samia kuwapa ndege kuelekea Morocco?
Yeah, we are very happy. Najua umeuliza swali hilo ili nikujibu na wewe Rama utakwenda kwenye ndege yetu. Tumepokea taarifa hii kwa furaha mno. Ni heshima kubwa nchi kutoa ndege yao na kuwapa watu wake Kwenda kuipigania nchi husika. Ni heshima kubwa mno. Sio kila nchi ya Kiafrika inaweza kufanya hivyo. Ni Tanzania pekee chini ya Mama Samia mwenye mapenzi na mpira wa miguu Tanzania ndiyo ambaye anaweza kufanya maamuzi makubwa na yenye thamani kama hiyo. Ametoa ndege na mnyama atasafiri kwa ndege ya mama kwenda kuipigania Tanzania. Maswali ni mengi, utaratibu ukoje? Viongozi wetu wa Simba Sports Club kwa kushirikiana na viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa shirika la ndege Tanzania wanatengeneza mfumo wa pamoja wa namna gani wana Simba tutasafiri kupitia ndege ya mama kwenda zetu Morocco. Kwa hiyo wana Simba wawe na subira. Very soon tutawatangazia utaratibu wa kusafiri na ndege ya mama.
Semaji, maneno yalikuwa mengi sana mlivyosafiri pia na ndege kwenye nusu fainali. Watu wakazungumza kwamba mnasafirisha watu ambao sio sahihi na kuacha mashabiki ambao ni nguvu kubwa sana kwenye timu.
Nani alisema hiyo?
Walizungumza wengi
Nataka nijue nani.
Mashabiki wa Yanga.
Wapinzani.
Basi. Shabiki wa Yanga hawezi kujua nani sahihi kwetu sisi. Very simple.
na wachambuzi pia, baadhi ya wachambuzi walizungumza.
Au wamekosa safari.
Okay.
Ni wivu.
Una mpango wa kumcheki
Nani?
msemaji?
Mimi niko honeymoon hapa, nianze kuhangaika na watu wenye kilungulia.
Anakinga na kilungu.
Ni kiungulia tu. Sasa hivi kila mtu wa nyuma mwiko ukimuona anakiungulia.
Takuletea majivu.
Wamepagawa vibaya mno. Na sisi tunakandamiza tu mpaka wakose hewa.
Mashabiki zenu wameimba leo pale hatuchezi baada ya goli la 5.
Sio chezi, mtacheza.
Umependeza.
Video nayo hapa nitakutumia. Wanasema mtacheza. Nyinyi mwaka huu sisi, mwaka huu bwana tumeyapatia maisha vibaya mno ndugu zangu.
Ahmed Ally,
Semaji,
Na tumewapatia vibaya maisha.
Ahmed Ally, kuna kitu ambacho watu wataka kufahamu.
Kitu gani hicho?
Simba nyie ndio ambao mlilalamika kwamba mlifanyiwa vitendo ambavyo havikuwa sahihi pale uwanjani, lakini kuelekea kwenye dabi ni kama hamlalamiki nyie, ni kama mnafurahia. Inakuwaje nyie ambao mlifanyiwa vitendo vibaya mnakimbia kwenye dabi ambao
Mbona hilo swali sijui hata limetoka wapi?
hamjui kama hiyo dabi itakuwaje? Kwani hamuhitaji ripoti iwafikie?
Kiuhalisia ni kwamba sisi hatuna cha kuzungumza chochote kuhusiana na dabi. Taarifa yetu tuliitoa na kila mwanasimba na Mtanzania alisoma na akaielewa. Na sisi malalamiko yetu ilikuwa ni uvunjwaji wa kanuni. Kwa hiyo tukasema tunataka kanuni zifuatwe. Mamlaka zikaufuta mchezo na sasa mamlaka zimeupangia tarehe mpya mchezo. Kwa hiyo sisi hapa tarehe 15 ya mwezi wa 6, Allah akitujalia uhai, mtatukuta Benjamin Mkapa.
semaji kwenye hiyo barua.
Lakini tarehe 13, 14 lazima tufanye mazoezi kwenye uwanja ule. Otherwise kuwe kuna taarifa nyingine kutoka kwenye mamlaka za uwanja. Tukifanya mazoezi tarehe 14, tarehe 15 mnyama anaingia uwanjani kwenda kucheza mechi. Kwa sisi hatuna discussion yoyote na mchezo huu.
Kwa hiyo
Mamlaka zimeshapanga tarehe na sisi tunaisubiri tarehe. Na jambo zuri sasa la kufurahisha ndugu zanguni, tarehe 15 tutaingia uwanjani kwenda kucheza mechi yetu hiyo na kombe letu la Afrika.
Nani atalibeba?
Ahmed Ally, wakati unazungumza
Tuseme insha Allah.
hayo, kwa hiyo hamuhitaji ripoti kama Simba kutoka bodi ya ligi, hamuhitaji ripoti, manake hata hoja zenu zilihitaji ripoti kutoka bodi ya ligi, kwa hamuhitaji ripoti,
Ripoti ya tukutane tarehe 15 mwezi wa 6.
hamuhitaji ripoti.
Tarehe 15
Watu wanakusikiliza.
Semaji, swali lilikuwa ni kwenye barua mlidai kwamba mtacheza huo mchezo kama watu wahusika watachukuliwa hatua.
Ripoti ni mechi tarehe 15.
Mwezi wa 6 mkiwa na kikombe.
Twendeni hapo tukasome ripoti na kombe letu la Afrika.
Umemaliza kufundisha kucheza.
Tumalize jamani, mvua inanyesha. Au
Tayari.